Majina naitwa Salma Idi Mbegu, ni Ladies Joint Forum Champion. Niko hapa kuwapa elimu ya mpiga kura. Kwanza, ili uwe na vigezo vya kupiga kura lazima uwe raia wa Tanzania. Kisha uwe umetimiza umri wa miaka 18, jinsia yoyote. Tuko pamoja eh? Kitu kingine, kuna watu wanachanganya, kuna kadi ya mpiga kura na kuna kitambulisho cha NIDA. Sasa wewe unatakiwa uwe na kadi ya mpiga kura, sio kitambulisho cha NIDA.
Kwa majina naitwa Maria Emily Tabi. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Misungwi, nasoma taasisi ya EGM. Nina shauku kubwa sana kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba 29, tarehe 29 2025. Shauku yangu kubwa ni kwenda kuchagua kiongozi ambaye atakuwa bora. Kwanza kabisa ninayo furaha kuishi katika shule hii kwa sababu mchango wa viongozi, yani umuhimu wa katika kupiga kura nimeuona katika hapa shuleni, kwa mfano kama ujenzi wa mabweni. Nashukuru sana serikali iliyopita wametusaidia kujenga mabweni. Kwa hiyo hata hivyo naona jitihada za hao viongozi pia zitaonesha pia ni kiongozi gani wa kumchagua kwa mwaka huu ambaye pia atatutengenezea mabweni, kwa sababu imekuwa ni rahisi sana sisi wanafunzi kuwa shuleni muda wote, na sio tu kuwa shuleni muda wote bali kukaa kiwanafunzi zaidi. Kwa mfano, kabla ya kuwa na mabweni hapa shuleni tumekuwa tukichelewa labda shuleni, changamoto mbalimbali za wanafunzi, lakini kutokana na jitihada za viongozi, hivyo na shauku kubwa sana kuchagua viongozi wengine ambao watatutatulia na changamoto zetu mbalimbali. Pia kutokana na elimu ya taasisi ya Ladies nimejifunza mambo mengi kuhusu kupiga kura, hivyo ninayo shauku kubwa sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kupiga kura kwa mwaka huu.
Kwa majina naitwa ni Andrew Goodluck Amani, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Misungwi, kidato cha 6 HGL. Kwa upande wangu ninao furaha kubwa sana kushiriki katika uchaguzi wa mwaka huu Oktoba 29. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki uchaguzi huu, lakini nina furaha kubwa sana kushiriki katika uchaguzi huu kwa sababu nimepata elimu na nimetambua umuhimu wa kuchagua kiongozi ambaye ni bora. Nina shauku kubwa sana kuchagua kiongozi ambaye ninamwona kabisa kwamba ni kiongozi ambaye ataleta maendeleo katika nchi yetu na atatufanya nchi yetu kuwa na maendeleo ambayo ni chanya. Lakini pia ninashukuru sana shirika hili la Ladies kwa sababu shirika hili limeweza kutupa elimu hususan umuhimu wa kuchagua viongozi ambao ni bora, lakini pia limeweza kutupa elimu kwa namna ya kuendelea kutunza amani yetu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa watoto ambao wananisikiliza, wanafunzi wenzangu, kwamba wote ambao wamefikia umri wa kupiga kura tushiriki kikamilifu kupiga kura, lakini pia tuzingatie kutunza amani ya taifa letu, lakini pia tuzingatie kuchagua viongozi ambao ni bora na tunaona kabisa watatuletea maendeleo katika taifa letu na hata katika sekta yetu ya elimu wataleta maendeleo ambayo ni chanya kabisa. La mwisho la kuwasihi kabisa ni tutunze amani, tulinde amani yetu ya Tanzania. Watanzania wote tushiriki kupiga kura Oktoba 29, tulete maendeleo. Asante.
Naitwa Eliake Edmund, nasoma kidato cha sita taasisi SJK, shule ya Misungwi Sekondari. Kwa mara ya kwanza mwezi huu, mwezi wa 10 tarehe 29 naenda kushiriki uchaguzi mkuu ambao nina furaha sana kwa mara ya kwanza kufanya uchaguzi mkuu, maana naenda kuchagua rais, wabunge na madiwani. Kuhusu elimu ya uchaguzi mkuu ni muhimu, maana inasaidia kuchagua kiongozi tunayemtaka, kiongozi bora, kiongozi mwenye maono ya kujenga taifa letu. Elimu hii ambayo tumepewa na shirika hili inaenda kutusaidia, maana tutajua ni jinsi gani ya kuwachagua viongozi, ni jinsi gani tusiweze kutapeliwa, ni tuweze kumchagua yule kiongozi aliye sahihi, maana tutaweza kuepukana na vitendo vya rushwa na tutachagua kiongozi aliye sahihi ambaye ataweza kusimama na kupigania na kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Chris Serafini Mkude, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Misungwi. Ni mshirika wa kwanza wa uchaguzi katika mwaka huu 2025 Oktoba 29. Cha kwanza cha kuwashauri wanafunzi wenzangu katika uchaguzi huu, naomba wote ambao tunahusika katika uchaguzi huu tuweze kuhusika, tuweze kushiriki Kikamilifu katika uchaguzi wetu huu, kwa sababu unaweza ukachangia maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu viongozi bora ndio msingi wa maendeleo yetu katika nchi yetu hii. Cha pili, tuweze kuepuka rushwa, kwa sababu rushwa ndio msingi wa kwanza wa kuweza kuchafua amani na maendeleo duni katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Daniel Vocatus, ni mwanafunzi kidato cha 4 katika shule ya sekondari Misungwi. Kupitia shirika la Ladies ambayo imetokea hapa shuleni kwetu siku ya leo, nasema kwamba shirika hili kwamba limefanya nafasi kubwa sana ambazo zimetuwezesha kwamba kuna elimu baadhi ambazo tumeweza kuzipata ambazo zisaidia katika uchaguzi wa mwaka 2025. Pia katika uchaguzi ambao utakuwa 29 Oktoba mwaka huu, na kwamba nawashauri wanafunzi wenzangu kwamba waweze kuzingatia vile vigezo vyote ambavyo vinapiga kura ambavyo vinapaswa kuzingatia katika uchaguzi, kwamba visiwe vitendo vya ukorofi au udanganyifu wote, pia uharibifu wa kura. Kwa maana kwamba uchaguzi huo utatupa wigo sisi wanafunzi wa kuchagua kiongozi ambaye tunampenda, ambaye ndiye kiongozi mahiri katika taifa letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.